Na mtazamaji wa Super TV, tuko kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere. Huu ni ukumbi wa kimataifa wa mikutano unaitwa Mwalimu Julius Nyerere. Huu ukumbi uko maeneo ya Posta, na leo kuna zoezi kubwa la uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga. Kama unavyoona mbele yako hapo, zoezi linaloendelea kwa sasa ni la kuhesabu kura ama kuvuna kilichopandwa muda sio mrefu. Hapo mbele yangu naona kuna wajumbe mbalimbali wanaosimamia zoezi hilo, lakini kubwa zaidi namuona Suma Mwaitenda, mgombea makamu wa rais, ameenda kuhesabu kura mwenyewe. Hii unaizungumziaje? Niko na mchambuzi wangu Isike Likapitano, niko naye hapa kutuelezea matukio mbalimbali yanayoendelea hapa. Suma Mwaitenda kaona aende mwenyewe kuhesabu kura. Hii unaizungumziaje kwa watazamaji wa Super TV?
Kwanza ni namna ambavyo uchaguzi umekuwa kipekee sana. Naona mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wako wawili, lakini mgombea wa kwanza ni Arafat Haji, lakini mgombea namba mbili ni Suma Mwaitenda ambaye ni mwanamama. Lakini unaona Arafat amepeleka wakilishi wake kwenda kuwa sehemu ama kuwa mashuhuda wakati wa kuhesabia kura, lakini Suma Mwaitenda yeye amesimama mwenyewe kama jeshi la mtu mmoja na kwenda kuwa shuhuda wa kura zinavyohesabiwa. Ina maana nyingi. Maana ya kwanza kwamba Suma anawezekana akawa anajiamini yeye kuliko mtu mwingine yoyote kutokana na mchakato wa uchaguzi na kampeni tangu umeanza, lakini inaonekana upande wa Arafat alishatengeneza timu ama system ama mfumo wa kumsimamia kwenye kila kitu. Fasiri ni kwamba Arafat anao watu wanaoamini, lakini Suma Mwaitenda anaonekana anajiamini yeye zaidi kuliko mtu mwingine, ama pia hajaja na mwakilishi wake hapa, lakini bado haiondoi maana kwamba demokrasia ya uchaguzi mkuu ndani ya klabu Yanga imeonekana kwa kiasi kikubwa. Bado pale unaweza kuona namna ambavyo Suma anavutana na wanakamati ambao wanasimamia uchaguzi huu kwenye nafasi moja ama nyingine, lakini pia unaona pia na wale washirika wengine ama wale wasimamizi ambao wametumwa na Arafat kwenda kumsaidia kuhesabia, kuzingatia uhesabiaji wa kura, na wao pia wakiwa pale. Bado unaweza kuona pale naona namna ambavyo anazidi kusogea karibu pale, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi naye yupo pale. Kwa hiyo fasiri ni kwamba uchaguzi wa sehemu ya makamu wa rais imekuwa na mvutano mkubwa.
Uchaguzi wa sehemu ya makamu ya rais umekuwa na mvutano mkubwa. Mtazamaji wa Super TV, kinachoendelea sasa mbele yetu ni uhesabuji wa kura ambazo zimepigwa muda sio mrefu, na nadhani hii inaleta mchanganyiko kwa sababu kutoka awali, kutoka hata kwenye presi zilizofanywa, Suma Mwaitenda sijaona kama ana mtu ambaye nyuma yake yupo, sijaona kama ana mtu tunaweza tukasema labda msaidizi wake, pengine hata mwasisti wake. Hii inanipa ukakasi kidogo. Ni kwa nini Suma Mwaitenda anashindwa kuwa na watu ambao wataweza kumsimamia kwa baadhi ya mambo? Hata hapa nadhani toka asubuhi tunamuona yuko mwenyewe. Hii inakuwaje hii kwa watazamaji wa Super TV?
Kwa ambacho mimi nakiona haraka haraka kwamba Suma Mwaitenda na Arafat, unajua tumemwona Arafat, sio siri, Arafat amekuwa bega kwa bega sana na rais wa klabu ya Yanga kabla hajawa rais, kabla ya leo na hata baada ya leo amekuwa ni mtu ambaye karibu yake sana. Kwa hiyo ukiangalia system ya Engineer Hersi ni kama ndo system ya Arafat Haji, lakini system ya Suma Mwaitenda imekuwa ni pekee. Mwaitenda amejitafasiri ama amejionyesha kwamba ni mtu ambaye ameikosa sapoti ya baadhi ya watu ndani ya klabu ya Yanga, hasa wale ambao wanaonea nafasi kubwa. Kitendo cha Engineer kuamua kusimama na Arafat na kumpigania kura na kumwombea kura kwenye mikutano mbalimbali kimepelekea kuwa Suma ajihisi ni mtu ambaye anahitaji kuwa makini kwenye kila nafasi, na tunajua siasa na tunajua masuala ya kampeni na tunajua swala za chaguzi huwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo Suma kwa kuzingatia hilo ameona ni heri asimame kusimamia haki yake, kama anaipata aone akiwa ameipata, na kama anaikosa basi yeye ndo awe ameridhika kuona kweli amekosa kwa haki. Ni hofu yangu kwamba hili lisije likatoka nje baada ya uchaguzi. Ninatakiwa baada ya uchaguzi kuisha, Arafat na Suma Mwaitenda wasimame kuijenga Yanga wakimuunga mkono rais wa Yanga ambaye ni Engineer. Haijalishi nani atashinda, lakini inatakiwa wote wawili wakumbuke kuna Yanga baada ya uchaguzi.
Wakumbuke wote kwamba kuna Yanga baada ya uchaguzi. Tukiwa tunaendelea kutazama zoezi la uhesabuji wa kura, Nadhani kuna tukio lilitokea muda mchache kabla ya kuanza kupiga kura. Ni zoezi la mwenyekiti wa klabu ya Yanga, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Mbete Msolla, kwa kutangaza rasmi kwamba yeye amekuwa ni mstaafu, atabaki kwenye nafasi ya kuwa yeye ni mstaafu na atabaki kuwa msaidizi ambaye atasaidia klabu ya Yanga kwa upande wa mwalimu. Hii kwa wanachama wengi nadhani hata hawa wajumbe waliojitokeza kuja kupiga kura yao ya msingi walifurahi sana kwa kuona Mshindo Mbete Msolla ameondoka kiungwana. Pia Mshindo Mbete Msolla inaonekana hii kwa wanayanga amefanya kitu kikubwa mpaka wanafikia hatua ya kumshangilia na kuona maendeleo yake aliyofanya. Wewe unalizungumziaje kwa Mshindo Mbete Msolla?
Kwanza moja kwa moja ambacho nimekiona ni ukomavu wa kidemokrasia, ukomavu wa uongozi. Ukimtizama Daktari Mbete Msolla ambaye kwanza huyu ni mstaafu, ameacha mwaka wake mzima akiwa bado angeweza kuendelea.
Ni mwaka mzima ambao alikuwa bado anatakiwa aendelee kuongoza.
Kwa hiyo na hata wanayanga wakati Mbete ilisemekana alichukua fomu, walikuwa bado na imani naye, lakini yeye aliangalia maslahi ya klabu kuliko maslahi yake binafsi. Na hili ni funzo kwa viongozi wote ambao wapo kwenye uchaguzi huu, na maanisha kuanzia kwa rais ambaye tayari ni Engineer Hersi, pia kwa makamu wa rais ambao mpaka sasa hatujampata na ndo kimuamua kinaendelea cha kuhesabia kura, na kwa wale wajumbe 17 wanalo la kujifunza kwa Dr. Mbete Msolla kwamba hata ukikosa nafasi kuna wakati iweke Yanga mbele kuliko chochote. Mbete alikuwa na uwezo kung'ang'ania nafasi, lakini anaona hapana, kaiacha. Na wajumbe kwenye mkutano huu, mashabiki wa klabu ya Yanga popote walipo wamempigia makofi ya heshima kwamba mzee, tunashukuru kwa ulichokifanya na bado tunakutegemea. Na yeye amesema bado ana deni la kuizunguka nchi nzima kuendelea kupigania klabu ya Yanga kupata wanachama wengi kwenye usajili, lakini sio wanachama tu, tunakwenda kwenye ile namba 2 kutafuta mashabiki wengi wa kujisajili. Kwa kwangu mimi Mshindo Msolla kama unavyomuona hapo kupitia Super TV ni mfano wa kuigwa, na kama Yanga wana nafasi ya kuvisha watu nishani za heshima mwaka huu, wanatakiwa pia walisahau jina la Daktari Mbete Mshindo Msolla, mwenyekiti mstaafu akiwa ameacha mwaka wake mmoja madarakani.
Mimi nadhani kwa Mshindo Mbete Msolla ana CV kabisa, ameondoka Yanga, ameitendea mengi pamoja na miundombinu kaiweka sawa. Ukiangalia uongozi wa zamini, Yanga imeachwa mikono salama, na katika maneno yake Mbete Mshindo Msolla alikuwa akisisitiza, nimeiacha Yanga sehemu salama na mikono salama kabisa. Yani ana imani na Yanga alipoiacha ni sehemu ambayo ni salama, ndiyo maana hakutaka kuendelea kugombea, na yeye kasisitiza leo hatoendelea kugombea katika ngazi yoyote. Kwa hiyo unaweza kaona ni kiongozi wa namna gani, na ameachia kwa malengo yake kutimia, kwa sababu wakati anaingia kwenye klabu ya Yanga na kuwa mwenyekiti aliahidi kwamba nikifikia hatua fulani mimi niko tayari kuacha mambo mengine yaendelee. Nadhani ahadi yake kaitekeleza. Unaweza ukasema kwamba ni kiongozi ambaye anafaa kuigwa.
Anafaa sana kuigwa hasa na hasa sasa ambako tunaelekea kuwa na viongozi wengi vijana ndani ya klabu ya Yanga. Wanatakiwa wamwangalie mzee Msolla ambaye kwao ni mshauri, ni baba, ni mwalimu kwenye masuala ya uongozi, kwa sababu huyu pia kumbuka ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo ana weledi, ana elimu na ana uzoefu mkubwa kwenye masuala ya uongozi. Na angalia kilichotokea leo, mpaka sasa bado yupo kwenye ukumbi, hajaondoka, si ndio? Na bado anatabasamu, na bado watu wanamsogelea kumuomba ushauri mara moja mara mbili. Hata wakati kwenye sintofahamu zilizotokea muda fulani hapa kwamba kwenye yale matawi ambayo alikuwa hajapata nafasi ya kupiga kura, unaona pia viongozi wanamuita kumtaka ushauri waende vipi, na yeye amekuwa sehemu pia ya usuluhisho hili jambo la leo. Hiyo ni kwamba Yanga wanapata nafasi ya kuwa na rasilimali kubwa sana ya viongozi ambao wanaweza kuwaenzi na kuwasaidia. Na kwangu mimi Mshindo Mbete Msolla ni balozi wa namna gani klabu Yanga inataka kwenda, ambacho nafaa kumkumbuka zaidi ni yeye ndo kawa muumini wa kuleta mabadiliko, na alisema mabadiliko yakifika, hata kama muda wangu bado upo, nitapisha ili soka la Yanga likue na liendeshwe kwenye mfumo mpya. Na yeye ni shabiki na ni kiongozi na anaunga mkono Engineer Hersi na tume yake nzima ambayo atapita nayo.
Huyo ni Isike Likapitano, ni Presenter wetu wa Super TV, na tumekita kambi kutoka saa 2 asubuhi na mpaka dakika hii bado hakijaeleweka. Kimeeleweka upande wa rais ambapo Engineer Hersi Said ameshinda kwa kura za ndio au hapana, na wananchi na wajumbe wanaowakilisha matawi wameweza kumpitisha Engineer Hersi Said kuwa rais wa klabu ya Yanga. Kinachoendelea hapa sasa ni mchaka mchaka, au tunaweza tukasema kwamba ni moto unawaka kati ya makamu wa rais ni Arafat au atachukua mama ambaye ni Suma Mwaitenda. Na Suma Mwaitenda kama unavyoona ni kaamua kujitosa yeye mwenyewe kwenda kuhesabu kura zake. Hii inamaanisha yuko serious na anadhani kwamba anaweza akachukua hii nafasi na kuweza kuisaidia kuongoza klabu ya Yanga. Pia pembeni yangu namuona Arafat Haji ambaye yuko katika viti ameketi na kusubiri nini kitakachoamriwa na wanapohesabu kura. Nadhani hii inaonyesha ni tafasiri kwamba ni uchaguzi ambao umefanyika vizuri, hakuna fujo. Nadhani ni uchaguzi ambao wa kwanza umetendeka bila kuwa na fujo fujo nyingi kama awali hapo.
Kwanza hongera sana kwa wajumbe, wagombea, lakini pia kwa wanachama na mashabiki, wamekuwa watulivu sana. Chaguzi nyingi za zamani za klabu ya Yanga, unaona hapa kungekuwa na polisi wengi, ungeona hapa bakora zilikuwa nyingi, watu wangekuwa wambana makofi na mambo mengine, lakini usalama ni mkubwa, utulivu ni mkubwa. Maanake ni kwamba wanajua nini wanachokifanya. Hii ni historia na huu ni ukurasa mpya unafunguliwa ndani ya klabu ya Yanga, na mimi naamini kutoka sasa zile chaguzi za zamani hazitaonekana tena. Na kizuri leo umemsikia kabisa hapa Engineer Hersi Said akiwapa zawadi mashabiki wa klabu ya Yanga dunia nzima kwa kumtambulisha miongoni mwa wachezaji ambao ni usajili mpya ndani ya kikosi hicho kwa msimu unaoanza mpya wa 22-23. Tafasiri nilichokiona mimi kwa utulivu mpaka sasa jioni hii, na bado mashabiki wamekuwepo kwenye ukumbi wakiwa wanyenyekevu na watulivu, wakiangalia moja kwa moja kupitia Super TV namna ambavyo kura zinahesabiwa hapa za umakamu wa rais. Bado Suma Mwaitenda akiwa anaendelea kwa king'ang'anizi, bado wawakilishi wa Arafat wakiwepo hapa, na maana ni kwamba hii ni demokrasia. Hujasikia watu wakishikana mashati wala wakivutana wala wakitonena lugha mbaya. Fasiri hii Yanga itazidi kusonga mbele kama wataendelea kuwa watulivu na wataendelea kuwa na demokrasia kwa kiwango hichi.
Na mtazamaji wa Super TV, sisi tuko hapa kama nilivyokuambia awali, tumekita kambi kutoka saa 2 usubuhi mpaka dakika hii ni saa 12 kasoro, bado hakijaeleweka upande wa makamu wa rais ni nani, ni Arafat Haji au Mama Suma Mwaitenda. Hali bado haijaeleweka, na sisi kama Super TV hatuondoki mpaka tuhakikishe tunajua nani ni nani, nani atachukua kinyang'anyiro cha makamu wa rais, na pia wajumbe watano watapita kina nani. Je, itakuwaje na wanachama watapokea nini? Baki na sisi, tutaendelea kuwa nawe kila hatua itakayokuja mbele yetu. Super TV nisogezee Yanga yangu. Mimi ni Rashidi, ni meneja kijana kabisa mwenye mafanikio ambaye niko hapa kuhakikisha Super TV inakuletea kitu kilicho bora na unakipata kwa uhalisia kabisa. Endelea kufuatilia Super TV. Hii ni TV ya kwa ajili ya mashabiki wa klabu ya Yanga tu. Tunadili na mashabiki wa klabu ya Yanga na event za Yanga na matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga kama hivi. Super TV nisogezee Yanga yangu. Lakini nilikuwa naye mchambuzi wangu Eric Pitano, anaitwa Isike Eric Pitano. Unawaambia nini wana Super TV kwa aga aga wakati tunaendelea kusubiri mchakato wa kuhesabu kura umalizike?
Kama ulivyozungumza hapo awali kwamba tupo tangu asubuhi ya saa 2 na tutaondoka hapa ambako tutakuwa jambo limekamilika. Kikubwa endelea kubaki na mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunapatikana kama super_tz, lakini TV, lakini YouTube na uwanja wetu wa kujidai. Habari zote za Yanga kuanzia makao makuu Twiga na Jangwani zinaanzia hapa Super TV.
Naam, mpaka wakati mwingine tena, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Super TV. Pia utatupata YouTube kwa majina ya Super TV Tanzania. Hii ni Super TV, nisogezee Yanga yangu kutoka moja kwa moja katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wa kimataifa. Sina la ziada mpaka baadaye.